Itatangaza katika gazeti rasmi la serikali namna itakavyokabiliana na tatizo la usalama ama ukosefu wa usalama katika baadhi ya maeneo sehemu ya Baringo ya kusini na ya kaskazini, ambapo baadhi ya wenyeji wamehama kwa hofu ya kushambuliwa. Inadhaniwa kuwa watu wengi katika maeneo hayo wanamiliki silaha kinyume cha sheria. Paul Nabiswa na taarifa hiyo.
Kufuatia hofu iliyotokana na mauaji ya wanasiasa wawili katika eneo la Marigat, makazi ya watu katika maeneo ya Arabal na kwingineko kusini mwa Baringo yamesalia mahame baada ya wenyeji kukimbilia usalama wao. Waliamua kutafuta salama katika kisiwa cha Kokwa baada ya jamii wanayotoka wanasiasa waliouawa kutoa makataa ya siku 2 kwa serikali kufumbua fumbo la mauaji hayo.
Tumehama kwa kusikia bunduki. Bunduki saa hii watu wanauliwa na hatujui ni nini.
The state is getting worse day by day. As we are talking now, we have mass deportation of population in North Baringo and South.
Mkuu wa kanda hiyo kiusalama Wanyama Musiambo amesema hali ni mbaya,
Sisi tumerecommend kwa waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama wa taifa hili, usalama wa ndani, Minister for Interior, we are going to declare those areas disturbed areas.
na kwa sababu hiyo serikali imetaja kuwa itachukua hatua.
It destabilizes the entire life of Kenyans. Baringo must come back to normalcy.
Maeneo hayo yanajulikana kwa wizi wa mifugo na kumekuwepo na uhasama kati ya jamii zinazopakana. Huku haya yakijiri, seneta wa Baringo Gideon Moi ametuma taarifa kwa vyombo vya habari akitaka serikali kuchukua hatua za dharura kukomesha uhasama na mauaji yaliyoshuhudiwa katika siku za hivi karibuni. Paul Nabiswa, KTN Leo.
Mgomo wa madaktari umeingia siku ya 79 hii leo, mtazamaji, huku wahudumu wa afya kwenye madaraja 17 mbali na wauguzi na madaktari nchini wamesitisha ama wametishia kukwamisha huduma zao. Haya yanajiri wakati jamaa mmoja ambaye aliyekatwa mguu akiachwa bila usaidizi wa huduma za kwanza katika kaunti ya Meru. Wahudumu katika kaunti ya Meru pia wametishia kuzifunga hifadhi za maiti.
Asubuhi na mapema mjini Meru, mwanaume mmoja aliyekatwa mguu alibwagwa karibu na hospitali ya rufaa Meru asipate huduma za tiba wala huduma ya kwanza.
Kuna gari ilimleta ikamrusha pale kwa barabara, na huyu mtu amekuwa na kidonda ambaye hiyo kidonda inaonekana imekaa kwa muda na inatoa usaha.
Familia wa hisani wanasema jina lake ni Kirinya kutoka Molo. Ana taabu kuzungumza na jamaa zake hawapatikani.
Familia yake palipo, tafadhali kuhisani hao wamkujie, ama serikali ndio vile watamsaidia.
Haya yakitokea, wahudumu wa afya wakiandamana kutoka hospitali ya mafunzo na rufaa Meru wakitaka serikali kuu na za kaunti kuwalipa marupurupu licha ya wao kuafikiana.
It is unacceptable for the government to listen to only one kanda and leave other kandas apart.
Wameahidi kulemaza huduma hadi kwenye hifadhi za maiti. Jijini Nairobi, wahudumu wa afya pia walifululiza hadi jumba la City Hall wakidai haki yao.
It was to be from job group G to K, 20,000 and others above 15,000. But now they have reduced it by 5,000. They want to over 15,000 and 10,000.
You cannot come and award nurses while us who are actually holding the health service like this, we are being left out.
Five of your officials, yeah, wakuje na hiyo document kesho saa 2:30.
Wahudumu hao wamelalama pia kwamba usawa haupo kwenye mishahara ya waliohudumu awali chini ya mabaraza ya miji na waliotoka serikali kuu hadi za kaunti. Mark Namaswa, KTN Leo.
Zaidi ya Wakenya milioni 3.7 wamejisajili kuwa wapiga kura wapya kulingana na takwimu za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kufikia mwisho wa shughuli hiyo ambayo ilikamilika siku ya Jumapili iliyopita. Hata hivyo, idadi hiyo itaongezeka iwapo ama kuanzia hapo kesho wakati wafungwa pia wataanza kujisajili. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Wapiga kura wapya milioni 5.2 ndio walioandikishwa na tume ya uchaguzi IEBC tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 kufanywa. Idadi hiyo ndiyo imetangazwa leo kwenye tangazo ambapo IEBC inakiri kwamba haijafikia malengo ya idadi iliyonuiwa.
The applicants who applied for new registration are 3,782,089. 3,782,089 applications for new registration were received by the Commission. This represents 62% of our upper limit target of 6 million and 95% of the lower limit we had set for ourselves of 4 million.
Maeneo 10 bora yaliyoandikisha wapiga kura wengi ni Nairobi, Kiambu, Nakuru, Meru, Mombasa, Kilifi, Machakos, Kakamega, Murang'a na Uasin Gishu miongoni mwa sehemu nyinginezo. Jimbo la Kaskazini Mashariki likiongoza kwa asilimia kubwa ya waliojitokeza kujiandikisha kulingana na matarajio ya IEBC. Eneo la Kati likifuata, kisha Bonde la Ufa, Mashariki ya Kenya, Pwani, Nairobi, jimbo la Nyanza, huku magharibi ya Kenya ikivuta mkia. IEBC kwa mara ya kwanza pia inalenga wafungwa 8,000 walio na vitambulisho ili kusajiliwa kwenye shughuli itakayong'oa nanga hapo kesho hadi tarehe 16 mwezi ujao.
Once registered, this constituency shall only vote for presidential in the presidential elections.
Hoja iliyoibuka pia ni kwamba baadhi ya maeneo yaliandikisha wengi waliokuwa wakibadilisha vituo vya kupiga kura kuliko wale waliokuwa wakisajiliwa kuwa wapiga kura wapya. Hata hivyo, shughuli ya usajili itaendelea katika afisi za IEBC za maeneo bunge. Kwa sasa takriban nusu ya Wakenya wamejisajili kuwa wapiga kura, idadi hiyo ikiwa Wakenya milioni 19.6. Japo idadi hiyo ni kabla ya ukaguzi wa sajili ya wapiga kura inayotarajiwa kukamilika tarehe 28 Mei mwaka huu. Jeff Kirui, KTN Leo.
Chama cha KANU leo kimewapokea wagombeaji kutoka maeneo mbalimbali ambao wamehama vyama vingine na kujiunga nacho katika matayarisho ya uchaguzi mkuu mwezi wa Agosti mwaka huu. Wanachama hao wapya walipokelewa na seneta wa Pokot ya Magharibi John Lonyangapuo na seneta maalum Zipporah Kittony ambao walisisitiza chama hicho kitakuwa na ufuasi mkubwa humu nchini inapoelekea katika uchaguzi mkuu.
Yeye amekuwa West. Kwa sasa yeye ni County Chief Officer kutoka Tana River County. Tumepokea watu wengi sana wenye wanataka kujiunga na sisi. Wengine watasimama kwa viti mbalimbali kwa mwaka huu kwa chama cha KANU kura hii ya 2017 August.
Tunawakaribisha sana katika chama chetu ya KANU. Hamjafanya makosa. Nafikiri yule alikuwa amesema mbeleni KANU ilikufa, tunamwambia pole, sababu nafikiri Kenya itashangaa mwaka huu. It has been really overwhelming, the number of aspirants that have come to the party headquarters to register. I think by next week we will be tabling, and this will be a shocking wave for Kenya.
Mtazamaji, hizi ni taarifa za KTN leo jioni hii ya siku ya Jumanne. Napumua kidogo, pata kamusi, alafu nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Katika mwezi mmoja ujao, wazazi ambao walipoteza watoto wao kwenye ule mkasa wa moto wa bweni katika shule ya sekondari ya Kyanguli huko kaunti ya Machakos watakuwa wanaadhimisha miaka 16 tangu siku hiyo, ilikuwa ni Machi 26 mwaka 2001. Ijapokuwa mahakama kuu mwaka jana iliamuru serikali kuwafidia wazazi hao takriban shilingi milioni 41, hadi hii leo mtazamaji, wazazi hao bado hawajapokea malipo yoyote. Mwanahabari Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Wakiwa wameshikilia mabango yanayoashiria jinsi muda ulivyosonga tangu kuwapoteza wapendwa wao, wazazi wa watoto 67 walioangamia kwenye mkasa wa moto katika bweni shule ya sekondari ya Kyanguli wana ombi moja tu, mwaka mmoja baada ya mahakama kuu kuiamuru serikali kuwalipa fidia ya shilingi milioni 41.
We have waited for 16 years. Yet, we are being taken for a ride every day.
Tarehe 3 mwezi Machi mwaka jana, Jaji Joseph Sergon wa Mahakama Kuu aliamuru fidia kwa wazazi hawa ambao wakati huo walifahamu pesa haziwezi kukiponya kidonda moyoni, lakini zingewafuta machozi.
Uhai wa mtu huwezi linganishwa na pesa.
Kulingana na mwenyekiti wa kundi lao, changamoto ni mchakato unaostahili kufuatwa kabla ya wao kupokea fedha hizo.
Mimi ninajua procedure, mimi ni mtu nimefanya na mambo ya court, I know the procedure. Hizo pesa mpaka decree ya court iwe drawn, ipelekewe Attorney General for approval, ndio pesa zitoke.
Kila mzazi kati ya 63 waliojumuishwa kwenye kesi hiyo anatarajiwa kupokea takriban shilingi 650,000. Tayari wakili wao Kioko Kilukumi anasemekana kuendelea kufuatilia stakabadhi zitakazowapa haki wazazi hawa.
The money should be remitted urgently because some of the beneficiaries are sick, others are passed on. Who is going to benefit if most of the parents are dying because of sicknesses related to the same?
Katika taarifa maalum iliyoangazia changamoto walizopitia wazazi kupata haki mwaka jana, wengi wao walieleza matumaini yao kuwa hukumu ya mahakama kuu ingefunga ukurasa na kutuliza majonzi ya kisa ambacho kilileta mabadiliko makuu kuhusu usimamizi wa majengo ya shule.
Ona vile aliandika upendo mwingi.
Na katika mwaka huu wa 16 tangu mkasa huo, utekelezwaji wa haki unazidi kuwa dhaifu. Mashirima Kapombe, KTN News.
Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa za KTN Leo michezo. Kumekuwa na madai kwamba baadhi ya vilabu vya ligi kuu hukiuka maadili ambayo yamewekwa ya uhamisho. Ni kwa mantiki hii ndiposa maafisa wa shirikisho la soka duniani FIFA wapo humu nchini ili kutoa mafunzo kwa vilabu kabla ya msimu mpya kung'oa nanga.
In the system. And what we normally do is we write to the clubs, and normally we give them a specific period of time to respond and explain what's gone wrong. So our role is really to assist the clubs so that they can get a better understanding of the regulations. So we're not there to sanction or punish the clubs. We're there more to assist them and guide them so that they can comply with the regulations.
Obviously, the training that they receive is the responsibility of the Kenyan FA, and so this training will be ongoing throughout the years. The people who use TMS at the clubs will continue to do their job.
Kwingineko mtazamaji, klabu inayoshiriki kwenye ligi kuu humu nchini Mathare United inasaka kuboresha matokeo ya msimu wa mwaka 2016. Kocha mkuu Francis Kimanzi amedokeza kwamba licha ya timu hiyo kupoteza wachezaji ambao walikuwa na uzoefu mwishoni mwa msimu uliopita, timu hiyo itawashangaza wengi kwenye ligi kuu katika msimu huu.
2016 was not a season to behold for Mathare United.
Kumradhi mtazamaji, hiyo ilikuwa ni taarifa ya lugha ya Kiingereza ambayo haikustahili kuingia hapo. Lakini kwenye taarifa nyingine, draw ya kinyang'anyiro cha soka maarufu kama Road to Anfield ilifanyika mapema hii leo. Mshindi wa Kenya atasafiri hadi Tanzania kuchuana na wenzao kabla ya mshindi kuelekea kule nchini Uingereza. Dimba hili mtazamaji, huandaliwa kila mwaka katika uga wa Anfield na wafadhili wakuu wa Liverpool, benki ya Stanchart. Mchuano huo wa timu tano kila upande ambao huwa ni kinyang'anyiro cha maondoano utaandaliwa siku moja pekee. Timu 36 zitashiriki katika kutafuta ubabe wa mwaka huu. Mshindi atazuru Uingereza kwa mwaliko wa siku 4 mwezi Mei katika dimba la Standard Chartered Trophy Finals.
The tournament's going to be on Saturday, and I think it's going to be very, very competitive. So urge everyone to come and watch the tournament, which will be brilliant.
Kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu mtazamaji, Tutakuwa na mahojiano siku hii ya leo, kurunzi yetu ikiangazia siasa inayoendelea. Kuna wagombeaji wengi tu ambao wamehamia kutoka Jubilee na kuingia vyama vingine vidogo, na hata wengine ambao wanahofu kwamba huenda labda wasiweze kupita kama ilivyo ama wanavyotarajia kupita kwenye vyama hivyo vikubwa. Tutakuwa na mgeni wetu siku ya leo tukijadili swala hilo, ni kwa nini inakuwa hivi, na vile vile amekuwa akiwania nafasi mbalimbali tangu mwaka 1984 lakini hajawahi kushinda. Tutakuwa naye katika studio, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, na kabla ya kuingia kwenye mahojiano yetu siku hii ya leo, nikiwa na mgeni wangu tayari hapa studio, acha nikuarifu na salio la vasi kuhusiana na mgomo ule wa wahadhiri. Na katibu mkuu wa muungano wa wahadhiri nchini Constantine Wasonga amekariri kwamba mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma unaendelea na hautasitishwa hadi matakwa yao yaweze kuangaziwa kikamilifu. Akizungumza katika chuo kikuu cha Masinde Muliro kilichoko mjini Kakamega kule, Wasonga alionya kwamba hali itasalia jinsi ilivyo hadi pale watakaposikizwa na serikali kuu. Wakati huo huo, wahadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi wamedai kupokea vitisho kukiwemo na kunyimwa mishahara yao ya mwezi wa Februari iwapo hawatafanya hima na kurejea kazini.
Katibu mkuu wa muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma Constantine Wasonga alikuwa katika chuo kikuu cha Masinde Muliro katika kaunti ya Kakamega kutathmini hali ya mgomo wa wahadhiri ambao sasa unaelekea mwezi wa pili.
They can consult as we wait. We are not in a hurry. You know, when you are poor, you can go to any length. We are ready. Tumezoea. That salary, don't threaten us with salary. That mega salary, you can stay with it.
Wembe ulisalia huo hapa Nairobi pale wahadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi walipokutana na kudai kupokea vitisho kwamba warejee kazini, la sivyo wapigwe kalamu au wakose ujira wao wa mwezi wa Februari.
We treat them as wild allegations that salaries for February are not going to be paid. We welcome that because that's further denial of a right. We are on strike not because we want to go on strike, but we are on strike because a right has been taken away from us. We cannot lose both. We cannot subject ourselves to such dirty intimidation.
We want a reasonable and acceptable offer that can get our members back to work. We have worked hard for many years. We have professors here who have worked for over 50 years for this university, and their payslip is below 200,000. It's a pity that this country does not really pay attention to this matter.
Mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma ulianza mnamo mwezi wa Januari mwaka huu, na baada ya kudumu kwa zaidi ya mwezi mmoja, hapana dalili zozote kwamba maafikiano yatatokea. Shadrack Miti, KTN Leo.